Kampuni ya magazeti ya serikali TSN ni kampuni kongwe ya magazeti nchini ambayo ilianza kama Tanganyika East African Standards Limited mwaka 1930. TSN ilitaifishwa mwaka 1972 na kuitwa Tanzania Standard Newspapers, ikiendeleza jina Standard. Hata hivyo, TSN ilikuwa ikichapisha magazeti ya Kiingereza ya The Standard na baadaye Daily News pamoja na Standard News hadi Disemba 21, 2006, ambapo serikali chini ya aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alipoanzisha gazeti la Kiswahili la HabariLeo. Malengo mahususi ya kuanzishwa kwa magazeti haya kwa mujibu wa tamko la Rais hayati Julius Kambarage Nyerere la Februari 5, 1970 ni kutoa habari za ndani na za kimataifa kwa wasomi wake haraka na kwa usahihi kadri inavyowezekana. Hadi sasa kampuni ya magazeti ya TSN inajivunia kuendelea kutoa elimu na kukabalisha umma kupitia magazeti na kurasa za mitandaoni. Kampuni hii ya magazeti ya TSN imekuwa ikitekeleza majukumu yake kwa ruzuku za serikali, ambapo kila awamu ya uongozi imekuwa ikiisaidia kuinua kwa nafasi yake. TSN imeongozwa na viongozi mbalimbali, lakini kwa sasa iko chini ya usimamizi wa kaimu mhariri mtendaji Tuma Abdalla. Tuma Abdalla ambaye amekuwa na kampuni hii kwa zaidi ya miaka 25 akitumikia nafasi mbalimbali.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan,
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza mwaka mmoja tangu akabidhiwe jukumu hili kubwa kabisa la kuiongoza nchi yetu.
kiongozi huyu anayo ya kueleza juu ya namna awamu ya sita inamshika mkono katika utendaji wake akiwa msimamizi wa kampuni hii ya magazeti ya serikali TSN.
Nitumie fursa hii pia kwa namna ya kipekee kushukuru Mheshimiwa Rais yeye binafsi, lakini pia kushukuru serikali yake pamoja na viongozi wote kwa namna ambavyo wametuwezesha sisi kampuni ya magazeti ya serikali katika kipindi hiki kuweza kusimama kama daraja muhimu na daraja imara la mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Ni kutokana na msaada mkubwa ambao tumeupata kutoka serikalini, basi kampuni yetu tumeweza kutimiza jukumu letu la msingi la kuwa chombo cha mawasiliano kati ya serikali na wananchi kwa ufanisi wa hali ya juu katika kipindi hiki. Lakini pia tumeweza kusimamia maslahi mapana ya taifa na kuweza kufanya kazi zetu kwa weledi wa hali ya juu, huku tukisimamia pia misingi ya taaluma yetu ya uandishi wa habari bila ya kutetereka. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja mambo mengi yametokea, na sisi kama chombo cha habari cha serikali tunajua jukumu letu kubwa lililoko nyuma yetu. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kuhakikisha kwamba zile taarifa muhimu za serikali ambazo wananchi wanazihitaji ili kuweza kusukuma mbele maendeleo zinawafikia wananchi kwa wakati, lakini kwa usahihi wa hali ya juu. Lakini pia kwa kutumia vyombo vyetu vya magazeti yetu ya Kiswahili na Kiingereza, lakini pia kutumia mitandao yetu ya kijamii, tumehakikisha kwamba wananchi wanahamasishwa kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Na hilo tumelifanya kwa kupitia magazeti yetu makubwa, lakini pia kwa kutumia majarida yetu mahususi ambayo tumeanzisha kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Katika kipindi hiki pia tumehakikisha kwamba tunaboresha bidhaa zetu ambao ni magazeti ya Kiswahili na Kiingereza, magazeti ya DailyNews, magazeti ya HabariLeo, lakini pia tumeweza kuboresha mitandao yetu ya kijamii ili kuhakikisha kwamba habari zetu zinaweza kuwafikia wananchi walio wengi zaidi. Na katika hili kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ndio mwelekeo uliko sasa hivi kwenye upashanaji wa habari, kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunaboresha maudhui yetu, lakini pia tunaongeza idadi ya habari zile tunazozitoa kila siku. Na hili kwa kweli katika kipindi cha mwaka mmoja naweza kusema kwamba limejionyesha katika idadi ya jumuiya yetu, katika idadi ya watu katika jumuiya yetu mitandaoni ilivyokuwa. Mwaka jana tulikuwa na jumla ya watu katika mitandao yetu mbalimbali pamoja na tovuti watu kama milioni 120 tu. Lakini katika kipindi hiki cha mwaka mmoja idadi hii imeongezeka mara mbili na zaidi, kwa sababu tumefikia mpaka mwezi Februari mwishoni jumuiya yetu kwa ujumla wake katika mitandao yote Facebook, Twitter, YouTube, Instagram pamoja na kwenye tovuti zetu mbalimbali imeweza kufikia milioni 260. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo tumeweza kupata kuwafikia watu walio wengi zaidi, na hawa ni ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuna gazeti letu mtandao ambalo nalo tumeendelea kuliboresha na kuhakikisha kwamba linafikia watu wengi zaidi, na kwa kweli katika kipindi hiki idadi ya wasomaji wetu imeongezeka, msomaji mmoja mmoja, lakini pia taasisi mbalimbali zimejiunga na kuweza kupata huduma yetu hii ya magazeti mtandao, magazeti ya Kiingereza DailyNews, lakini pia na HabariLeo pia nalo linapatikana kwa njia hili, na wasomaji wetu wako nchini, lakini pia hata nje ya nchi pia tuna wasomaji. Lakini pia kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa katika maeneo ya kiutumishi, tumepata maboresho makubwa. Tumepata maboresho pia katika utawala bora. Tulikuwa tuna bodi kwa muda mrefu, bodi ya wakurugenzi, tumepata bodi ya wakurugenzi. Lakini jambo jingine kubwa kubwa sana ambalo limetokea ni uamuzi wa serikali kututoa kwenye wizara ile tuliyokuwepo ambayo ilikuwa inashughulika na mambo ya utamaduni, sanaa na michezo, na kutuweka kwenye wizara ambayo sasa inashughulika na mambo ya kihabari. Kule tumeweza kuungana na taasisi ambazo tunaoana nazo katika majukumu yetu, na tunachukulia haya kama ni mafanikio makubwa sana sana, kwani tunaamini kabisa kwamba usimamizi wa shughuli zetu mbalimbali utapata kipaumbele zaidi katika eneo hili. Kwa hiyo mambo yaliyofanyika katika kipindi hiki ni mengi sana mazuri, na tunaendelea kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na labda tunaamini, tunaahidi kabisa kama chombo cha habari cha serikali kwamba tutaendelea kusimamia majukumu yetu ya msingi kuhakikisha kwamba mawasiliano ya serikali kwa wananchi yake yanafanyika kwa namna inavyotakiwa kwa ufanisi wa hali ya juu, na tumejipanga ili kuhakikisha kwamba mafanikio yale ambayo tumeyapata katika kipindi hiki basi tunapata mafanikio mengine makubwa zaidi katika kipindi kijacho. Tumeendelea pia kujiimarisha katika ushirikiano na wadau mbalimbali. Tunajua kwamba chombo chetu ni chombo muhimu sana na ni chombo ambacho kinasimama kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo tumeweza kuimarisha ushirikiano wetu na taasisi mbalimbali za hapa nchini, lakini pia kampuni binafsi. Tumeweza kushirikiana pia na jumuiya za kimataifa, balozi mbalimbali tumeweza kuwa nazo karibu katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Lakini pia tumeweza kuanzisha ushirikiano na taasisi nyingine za nje, taasisi za kihabari na taasisi za kibiashara. Na hapa juzi tu mwezi wa pili tulikuwa Dubai kwenye Dubai Expo, tumeweza kusaini mkataba na kampuni moja ya Dubai ambayo tutashirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kibiashara. Lakini kuna kampuni nyingine tatu ambazo tunaendelea kukamilisha makubaliano yetu na hopefully hivi karibuni tutaweza kukamilisha makubaliano na kusaini mikataba yetu ya ushirikiano MOUs. Kwa upande mwingine labda niseme kwamba serikali imekuwa ikichukua hatua madhubuti hasa katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tunakabiliana nazo zinapata ufumbuzi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Yapi hasa yanakuumiza kichwa katika kufikia malengo ya kampuni?
Moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu ni uchakavu wa mtambo wetu wa uchapaji. Hali ambayo imekuwa ikiathiri pia hata muonekano wa magazeti yetu. Kwa serikali katika kipindi cha mwaka mmoja imechukua hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata mtambo mpya wa uchapaji ili kuweza kuboresha bidhaa zetu, na mchakato Unaendelea vizuri na umefikia katika hatua za juu, na tunaamini muda si mrefu basi tutaweza kupata ufumbuzi wa changamoto hii kubwa.
Nini unafikiri katika kupambana nayo?
Tumeweza kuendeleza pia vyanzo mbadala vya mapato, na katika kipindi cha mwaka mmoja juhudi zetu kubwa sana zilielekea katika uchapaji kibiashara, lakini pia katika kutoa huduma mbalimbali za kitaalamu za kimedia, media consultancy services, kwa kushirikisha wadau mbalimbali, na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana sana katika maeneo haya mawili, na ni maeneo ambayo tutaendelea kuyapa kipaumbele katika miaka ijayo.
Ni ukweli usiopingika kwamba dunia ya sasa ipo kiganjani. TSN ina channel ya TV mtandaoni. Ni vipi umejipanga kuhakikisha inakuwa ili kuongeza wafuasi?
Mpango mkubwa ambao tunao kwa upande wa kuboresha Daily News Digital ni kuanzisha studio ya kisasa. Tuna mpango wa muda mrefu wa kuanzisha multimedia studio ili viweze kupatikana vifaa vya kisasa ambavyo vitatuwezesha na sisi kuweza kupaa katika eneo hili, tuweze kutengeneza program zetu mbalimbali, tuweze kufika maeneo mbalimbali. Lakini tunaamini pia studio hiyo tukiwa nayo pia itakuwa ni chanzo kingine cha mapato, itatuwezesha pia kuweza kufanya kazi mbalimbali za watu ambao wako nje ya TSN kwa malipo na hivyo kuongeza mapato ya kampuni.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Na hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.